Habari yako kiongozi?
Ah, salama kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Pole sana na majukumu.
Sina majukumu mimi.
Una?
No, nayo nasumbua tu kidogo.
Huyu ni nani hapo nyuma yako?
Huyu ni bodyguard wangu.
Ah.
Anaitwa Abdal bin Fateh Samson. Amemix nani dini kidogo.
Ah, mbona yuko hivyo?
Ah, ni kwa sababu yeye pia anataka kuwa kiongozi baadaye. Kwa hiyo ukiona mwenzako ananyolewa, ametia maji nywele zake asubuhi.
Aha.
Ndio.
Basi kwanza naomba kukushukuru kwa kupata fursa hii ya kuongea na wewe mambo machache kati ya haya.
Asante sana. Asante.
Sawa, naomba pia kukujua wewe kama kiongozi mmoja wa nchi hii, unaona kama kuna uhitaji wa katiba mpya?
Uhitaji wa?
Katiba mpya.
Kwani kuna mtu anaumwa?
Hapana.
Bwana sikia masuala ya tiba, magonjwa, sijui nini.
Nazungumzia katiba mpya ya nchi.
Acha kuzingua, unaingilia sisi. Unaingilia kula yangu, unaita mtafaruku. Swali lingine please.
Kula yako? Okay. Kuelekea uchaguzi mkuu mwakani, unaona bado ukiendelea kulishikilia vyema jimbo lako?
Yaani sio jimbo tu. Hata ungekuwa na songi, mimi nashikilia vizuri 2025 hapa. Ona utaona itakavyokuwa.
Kwamba
jimbo, songi, sijui music before, AFM, vyote nashikilia vizuri tu.
Sawa sawa. Na umekuwa mtu wa ahadi sana. Juzi uliahidi madawati 50 lakini tukaona kimya.
Madawati mangapi?
50.
Ilikuwa lini?
Jumamosi.
Ah. Sasa mimi naahidi kitu Jumamosi unanisikiliza? Unajua Jumamosi mimi nakuwa na vitu gani kichwani? Jumamosi, sio Jumatatu, Jumanne, sijui Jumamosi. Anazingua huyu.
Hana akili.
Hana akili. Safi kabisa.
Kwa hiyo Jumamosi watu wasikutafute.
Wasinitafute. Usinitafute. Niko busy. Endelea.
Watu wa jimbo lako.
Jimbo langu ndio.
Wasikutafute siku ya Jumamosi.
Wasinitafute.
Kiongozi, inasemekana wewe ni mlevi sana.
Kumbe inasemekana. Njoo Sanuka Bar Jumamosi pale ujionee live bila chenga.
Wakuone.
Yeah.
Unavolewa.
Navolewa, napiga vitu.
Na je, unahisi labda ni mafanikio gani ambayo umeshawaletea watu wako jimboni mpaka sasa?
Mengi sana.
Kama
Yaani kiataja hesabiki. Kwa mfano tumetengeneza nani? Tumetengeneza nini? Oh, tumetengeneza nini?
Niseme ukweli ama nidanganye?
Danganya.
Karavati.
Yeah. Tumetengeneza makaravati, hivi karavati na ukarabati ndio yale yale.
Mule mule.
Yeah. Makaravati, ukarabati. Yeah.
Makaravati. Ndo umetengeneza?
Yeah, of course.
Makaravati ni nini?
Makaravati. Sio hayo maukarabati manini hayo.
Mbona kama unaonekana huna uhakika na majibu yako?
Mimi sio TBC. Unataka uhakika? Nenda TBC kule. Ah, ukweli na uhakika. So next.
Hayo majibu yako unajiona tena mwakani bungeni?
Ah, namuona babako bungeni mwakani.
Babangu.
Naona kama unaniingilia sana, nikuridhishe, utamuona babako pale.
Ala.
Ndio.
Na juzi ulisikika kule Akatelelo, matokeo ya kula sio lazima yale ya kwenye box, inategemea na nani anayehesabu. Wewe ndio uliosema hivyo?